Rais Uhuru Kenyatta amemtambulisha pamoja na kumwarifisha mgombea wa urais kwa tiketi ya Azimio One Kenya Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua kwa jamii ya Akorino, huku rais akiwaomba waumini wa madhehebu hayo kuwaunga mkono wawili hao hadi debeni. Rais Kenyatta vile vile ametoa ahadi kwamba wawakilishi wa madhehebu hayo watapata nafasi katika serikali ya Azimio iwapo Raila Odinga ataunda serikali ijayo.
Tangu mwanzo wa uongozi wake miaka 10 iliyopita, dhehebu la Akorino limekuwa na umuhimu mkubwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, huku akikiri ameshauriana nao mara kwa mara. Hii leo ikiwa sherehe ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa dhehebu hili,
Amen. Amen.
Rais Uhuru Kenyatta aliungana nao.
Na kwa yule mtoto.
Lengo lao kuu likiwa kukipa mwelekeo kizazi kipya.
Now we have had the first generation, sasa iende kwa mataifa.
Rais Kenyatta hata hivyo hakufika peke yake.
Pigeni makofi.
Aliandamana na mgombeaji urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga, chama ambacho yeye mwenyewe ndiye mwenyekiti. Hakumuidhinisha moja kwa moja kama mrithi wake, lakini uwepo wake mkutanoni pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua ikiwa ishara tosha fikra zake ziliko.
Ĩraga andũ arĩa no icio ndikwenda kwarĩria haha nĩguo nĩ ndĩrĩmwĩra hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa mũrĩũka na kũu gwitũ mũciĩ ndĩmũhe rũgano mũmenye kũrĩa nyumĩte na inyuĩ kana nĩ atĩa. Icio ti cia haha, aya megũthiĩ gũcigarũrania make.
Lakini licha ya kutozungumza kuwahusu, aliwakaribisha kuwasalimia waumini wa dhehebu hili waliokuwa wamefurika katika ukumbi wa Kasarani.
Haha he mũtumia mũrata wakwa ĩ, na ndahĩtũka haha ngĩingĩra ndamwona aikarĩte o haha, onake nĩ egũkĩte kũhoerwo rĩ, ingĩkĩmwĩra mũgeithie ndakorwo hĩtĩtie. Martha toka ũgeithie andũ haha.
Tũgũkĩte ona ithuĩ kũgoca twĩna mũthuri ũyũ tũikaranĩtie nake aba, ũyũ ũranduire running mate, na nĩ twakena.
Rĩu o ũguo ngĩhĩtũka ningĩ ndacoka ndakĩona mũthuri ũngĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra onake ingĩkĩmwĩra mũgeithie ndakorwo hĩtĩtie, ndakorwo hĩtĩtie. Mheshimiwa Raila,
Sisi tuko pamoja na Wanakorino. Natoa shukrani kwa Rais Kenyatta kusimama na nyinyi.
Dhehebu hili hadi sasa lina waumini takriban milioni 1.5 kote nchini, na kulingana na Rais Kenyatta, ushawishi wao siasani si mchache.
O ũguo mwarũgama na niĩ na mwarũgama na nyũmba itũ, mũtikagĩe na nganja, na niĩ ngũrũgama na inyuĩ tũthiĩ na mbere ũguo.
Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga na niko na Martha. Nikasema inawezekana.
Dhehebu hili la Akorino lina zaidi ya wafuasi milioni 1 kote nchini, na ni ombi lake Rais Uhuru Kenyatta kwamba watamsikiza na watafuata nyayo zake kwa atakayetaka aongoze baada yake. Kennedy Mureithi, NTV katika ukumbi wa Kasarani Gymnasium, kaunti ya Nairobi.